Uzinduzi wa Kwala Industrial Park, eneo la viwanda ambao zaidi ya hekta 1000 ziko pale, ambao mpango ule kama Mheshimiwa Rais alivyokupa taarifa, zaidi ya viwanda 200 vitajengwa pale, ambapo viwanda vile investment yake zaidi ya bilioni 3 US dollar, ambao kwa mwaka mauzo yatayopatikana bidhaa zitazalisha zenye thamani za dola za Kimarekani bilioni 6, ambao kati ya hizo dola za Kimarekani bilioni 2 for export na bilioni 4 kwa ajili ya matumizi ya ndani. Mheshimiwa Rais, tuna matarajio makubwa sana ya kutengeneza ajira 250,000. Hizi ni ajira zile indirect employment, lakini ajira 50,000 ni ajira za moja kwa moja kwa vijana wetu wa mkoa wa Pwani. Mheshimiwa Rais, hongera sana kwa hii kazi. Haya yote yalikuwa ni maono yako tarehe 21 mwezi Aprili mwaka 2021 ulipokutana na mwenzetu Jensen pale Ikulu, ulionyesha ndoto zako, nini umeagiza. Na hapa Mheshimiwa Rais, ni heshima kubwa. Eneo hili linaenda kujenga taswira kubwa ya mchakato wa viwanda ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kipindi chako sisi ambao umetupa dhamana tutahakikisha yale maono yako kutengeneza ajira kwa vijana tutayasimamia kwa nguvu zote. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru. Katika sekta ya viwanda sasa inaenda kwa kasi kubwa, na chini ya uongozi wako tumeshuhudia mabadiliko makubwa sana. Na mimi nikiwa waziri ulionipa dhamana katika eneo hili, Mheshimiwa Rais, tunasema wewe umeupiga mwingi sana Daktari Samia Suluhu Hassan, hakika. Na eneo hili hatuna mashaka, Watanzania wote wanaona leo hii ulivyoheshimisha sekta ya viwanda. Rais, kipindi chako hichi transformation uliofanya kubwa. Mwaka 2021 tulikuwa na viwanda 50,100, 52,128. Leo hii takwimu tumefika viwanda 80,000, maongezeko zaidi ya viwanda 18,000. Katika hili ni performance kubwa, ni outstanding performance. Hongera sana Daktari Samia Suluhu Hassan, haijawahi kutokea. Na Mheshimiwa Rais, niomba nikwambie, tumshukuru mkuu wa mkoa wa Pwani na viongozi wote wa Pwani. Pwani imekuwa habu ya viwanda leo hii. Mheshimiwa Rais, naomba nikwambie, ndani ya muda mfupi tutakuwa hatuna haja tena ya kuagiza baadhi ya bidhaa. Kwa mfano Mheshimiwa Rais, leo hii mahitaji yetu ya bidhaa ya aina ya bati, bati zile za rangi ambao sisi wanapwani na wengine wa Tanzania tumekuwa tukiziita ni bati za msauzi. Mahitaji yetu kwa mwaka ni tani 130,000. Leo hii kazi kubwa uliyofanya Mheshimiwa Rais ya kuhamasisha uwekezaji, watu wa Alaf wameongeza expansion pale, Lodhia wameongeza expansion, MMI ameongeza expansion, King Lion ameongeza expansion. Leo production yetu ya mabati ya rangi yamefika tani 260,000, surplus ya tani 130,000. Mheshimiwa Rais, tulikuwa tunaagiza bidhaa za vioo. Kazi uliofanya kule kipindi kile katika kiwanda cha Sapphire kuzindua, lakini kiwanda kipya cha Keda leo hii tumeweza kuhakikisha mahitaji yote ya float glass tumepata kuyatimiza. Lakini sio hivyo Mheshimiwa Rais. Zamani nchi yetu ilikuwa ni matajiri wakubwa kuagiza nondo kutoka nje. Mheshimiwa Rais, leo tuna surplus kubwa ya nondo. Mahitaji ya simenti nchi yetu mahitaji ni tani milioni 8. Kwa kazi kubwa uliyofanya, umefanya kazi kubwa kiwanda cha Maweni pale Tanga, lakini kiwanda cha Mbeya expansion imepanuka, kiwanda cha Tanga kingine na viwanda vingine. Sementi leo hii uzalishaji wetu umefika tani milioni 10. Tuna surplus ya tani milioni 2. Mheshimiwa Rais, umefanya kazi kubwa. Na eneo hili la Industrial Park ambalo leo imelifanya, Mheshimiwa Rais, kuna maajabu makubwa. Kwanza leo umeona kiwanda kile cha waterproof ambao ni kiwanda kikubwa Eastern Central Africa. Hatukuweza kufika kule site. Ni kiwanda kikubwa cha mfano kiko hapa. Lakini tunaenda kutengeneza kiwanda kingine cha solar panel ambacho ni kiwanda kikubwa kitakuwa Tanzania, hakipo nchi yoyote kati Afrika Mashariki na Kati, kitapatikana hapa Kwala. Maana yake ni nini? Maana yake unaibadilisha nchi yetu kutengeneza ajira kwa vijana. Na ulifahamu Mheshimiwa Rais kwamba takwimu za vijana wanaomaliza sasa hivi imeongezeka. 2021 graduates walikuwa 51,800. Leo hii wamefika graduates 67,000. Absorption capacity ya serikali sio ya Tanzania isipokuwa dunia nzima na hasa nchi zinazoendelea. Maana yake ni private sector ndio lango la kuhakikisha linaajiri vijana wetu. Daktari Samia Suluhu Hassan, unaifanya hii kazi. Sisi wanapwani na viwanda na Wizara ya Viwanda na Biashara, naomba tukuhakikishie Mheshimiwa Rais, tutasimamia maono yako kwa wivu mkubwa kuhakikisha nchi yetu inakuwa nchi kinara kwa uzalishaji wa bidhaa, kusafirisha nje ya nchi, kuingiza pesa za kigeni. Tunataka nchi yetu tupunguze importation, tuongeze exportation, tuhakikishe tunapata fedha za kigeni, nchi isonge mbele. Ndoto zako ulizoainisha katika hivi karibuni katika dira yetu ya mwaka 2050, naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, na hapa na wewe umechagiza kwa kiwango kikubwa upande wa viwanda, tutahakikisha jambo hili tunalisimamia kwa nguvu mkubwa.
Sisi tumefarijika sana na uongozi wako Mheshimiwa Rais. Watu wa Pwani wanasema kipa katoka goli liko wazi. Mheshimiwa Rais, Oktoba 29 tunakusubiri Pwani. Naomba nikuhakikishia, tumejipanga, hatuna mashaka hata kidogo. Na sisi Pwani tunashindana wilaya kwa wilaya, nani atatoka kinara zaidi. Na mimi wenzangu nimeambiwa wana Pwani, Kisarawe ndio tutakuwa babu kubwa mwaka huu. Piga makofi tafadhali. Na Mheshimiwa Rais, tunataka mkoa wa Pwani tukuheshimishe. Umetuheshimisha kwa mengi na lazima tukuheshimishe, na hii kazi umeifanya kwa kazi kubwa sana.